Bwana, kama unakumbuka kuna story nilikuletea hapa, story fulani vya moto kabisa. Nilikwambia kwamba Zari the Boss Lady bwana ameenda jijini Mwanza kutokea nchini South Africa, ambapo alienda kwa ajili ya kampeni ya kuzindua taulo za kike. Sasa bwana, hii kubwa kuliko ambayo nakusogezea right now, baada ya Zari the Boss Lady kutoka kule akaja jijini Dar es Salaam akafanya shughuli zake nyingine, na siku ya juzi bwana akaenda katika ofisi za Konde Gang Music Worldwide, ambapo ni ofisi za mwasimu wa baba watoto wake. Hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi, ambaye zamani alikuwa akisimamiwa na record label ya WCB Wasafi, ambapo ndipo alipotokea kule na ambapo sisi kama Tanzania tulimjua kupitia WCB Wasafi. Sasa mwisho wa siku ni kwamba Zari alipofika katika ofisi za Konde Gang Music Worldwide, akaenda bwana akaongea nao na pia akawapa shout out kwa kuwa wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri kufikisha mziki wa Tanzania kwenye mahali ama kwenye mahali ambapo Tanzania inatakiwa ifike. Na pia akamsifia Harmonize kwa jitihada zake za kuza mziki na kwamba ni ana ubunifu mkubwa sana katika mziki, na pia anatengeneza vijana ambao wanaweza kuja kuwa taifa la kesho ama taifa ambalo litaweza kuwa la vijana wenye vipaji. Ukimzungumzia Ibra bwana ni mmoja wa wasanii ambao Harmonize katoa. Pia ukimzungumzia Killy na Cheed ambao tulianza kuwasikia kwa Alikiba, lakini pia sasa hivi hapo Konde Gang Music Worldwide. Bila kumsahau bwana Queen wa Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia Anjella. Umeona? Huyo ndio mwanamke pekee ambaye yupo Konde Gang Music Worldwide kama msanii. Sasa bwana Zari the Boss Lady bwana pia akasifia albamu ya Harmonize ambayo inatoka June 22, ambapo akasema kwamba albamu hii ya Harmonize itakapokuja kutoka, basi nina imani kwamba hakuna msanii yoyote Tanzania ambaye hataacha kuisikiliza, maana ni albamu ambayo imejaa ubunifu, imejaa vionjo vipya na pia imejaa ladha mpya ambayo hakuna mtu yoyote amemsikia Harmonize akiimba kwa design hii. Hii ni ubunifu mkubwa ambao Harmonize ametumia. Tumsupport Harmonize ili kuna sehemu aweze kufika. Sasa watu wengi wana wamezungumzia swala hili kwamba Zari the Boss Lady right now anaenda kumponda bwana baba watoto wake Diamond Platnumz, ambapo walijua walikuwa na mtafaruku hapo katikati na kufika hatua ya kuachana. Sasa mwisho wa siku ni kwamba Zari the Boss Lady bwana ameamua kwamba kujiweka karibu na Konde Gang Music Worldwide na kusupport mziki wao. Kwa design moja ama nyingine ni kwamba tunaweza kuona kwamba Zari bwana ameamua kuhamia upande wa pili, ambapo anaona maybe pia anaweza kuinvest na hela yake ikarudi. Kama unavyojua pia watoto wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Tiffah na Nillan ambao ni watoto wa Zari ambao kazaa na Diamond Platnumz, wanashare katika ofisi za Wasafi, ambapo mwenyewe Diamond Platnumz amesha kusema kwamba watoto hawa wawili Zari na Tiffah wanashare nzuri kabisa katika ofisi ya Wasafi, Wasafi TV na Wasafi FM. Hapa nazungumzia bwana Wasafi Media kwa ujumla. Sasa kukwambia kwamba Zari bwana bado yupo nchini Tanzania na pia bwana anaendelea kwenda katika ofisi za Konde Gang Music Worldwide pale kusikiliza albamu mpya Harmonize ambayo inatarajia kutoka hivi karibuni. Bila kusahau kwamba kama unavyojua Zari bwana pia ni mfanyabiashara pia, tunaweza kuona kwamba anaweza maybe akawekeza katika mziki wa Harmonize na pia kila mmoja bwana akapata kile ambacho anastahili kukipata katika uwekezaji huo. Kitu kingine bwana ambacho nakusogezea right now ni kwamba Zari bwana right now bado yupo nchini Tanzania, na pia bwana inavyosemekana za chini chini ni kwamba anataka kuhamishia makazi yake jijini Dar es Salaam, ambapo sio kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, hapana, kuna nyumba ambayo kainunua maeneo ya Masaki inavyosemekana kwa bei kubwa tu. Hii ni exclusive nimekusogezea, na kwamba wewe kama familia Bongo Trend ulistahili ukipata exclusive hii. Cha kusanua ni kwamba usiache kuminya alama kengele, pia usiache kuambia washikaji kwamba Bongo Trend right now ni ya moto kinoma noma, ili kila mmoja azidi kupata kile kinachostahili ndani ya Bongo Trend. Asiache kuminya alama kengele, asiache kuminya neno subscribe ili aweze kukipata kile kinachostahili ndani ya Bongo Trend. Oya, wewe sikiliza bwana, issue ni kubwa tu, issue ni moja, ni kwamba usiache kutufuatilia, usiache kuminya alama kengele, pia usiache kusema kwamba Bongo Trend ni ya moto sana. Nakwambia ni kwamba bwana, issue iko hivi, au sio? Minya alama kengele, minya neno subscribe, alafu washa data yako. Sisi tutakusogezea za moto zote ambacho unastahili kuzipata. Pia usiache kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, na pia kwa wale ambao kuna group la WhatsApp, basi pia msiache kucomment kwa kuwa nyinyi ni familia yetu bwana, kwa namna moja ama nyingine. Nikusanua kitu kimoja bwana, baki na sisi.